Kenya age, si ndio? Kenya ni mo, Kenya ni mo, na tunataka amani. Ukienda katika supermarket kununua sukari na majani na chumvi, lazima uanze na amani, sababu amani ni kitu ya maana sana. Hata ukiwa na magari kubwa na pesa mingi, hata ukiwa na kiburi sijui ngapi na uko na nini, uko na watoto wengi, bila amani ni bure. Sema bila amani ni bure. Na heshima ya maana sana. Mtoto, mimi leo nimezaliwa na mama, na ni sharti nifanye nini? Niheshimu mama, niheshimu my grandmother, niheshimu hata watoto wangu, tuheshimu hata viongozi ambaye tulichagua. Wacha niseme neno moja tu kwa my sister. My sister ambaye aliongea jana, our former MP for Laikipia County. She's a friend of mine and I have known her akiwa na background ya pastor. Lakini hii mambo ya kuincite Kenyans hatutakubali kabisa kamwe. Hatutakubali kuincite Kenyans. Kenya yetu ni Kenya ya kabila zote. Tuko na makabila karibu 50 katika nchi yetu ya Kenya na wamekaa katika sehemu mbalimbali. Sioni kwa nini kuna kabila moja tu inatengwa inawekwa kando. Hii nikisema hivi sichukii mtu yoyote. Mimi nimechaguliwa Nakuru na kabila zote. Nimechaguliwa Nakuru na kabila zote. And if this is the way we are going, if Waruguru anatupeleka hii njia, hiyo sio njia, my sister, let me tell you. You need to respect our leaders. You cannot talk about the president the way you did yesterday. And we are not going to sit down because we are elected people. And this is not the way to go because inatupeleka mahali kutakuwa na vita. Na vita hatutaki, anaonole ile mnadi. Vita hakuna kitu inatusaidia. Wakati Uhuru na Ruto walikuwa wakiomba kura, tulipatia hawa kura bila ukabila. Hatukuenda laini ya ukabila ama tulienda? Let me ask you one thing, my sister. Hata Ruto aliteswa when he was the deputy president. Aliteswa na aliitwa majina mengi. Hata siku nyingine alifungiwa nje ya mkutano na hakuna siku alisema, ama alisema kimwa. Hii mambo si mzuri. Mchungaji Waruguru, hebu angalia katika kitabu ya Mungu, kitabu ya Mathayo 5 mpaka 9 inatuambia wale wanafanya mambo ya amani wanaitwa watoto wa Mungu. Nani angependa kuitwa mtoto ya shetani? Nani? Tafadhali matinyo kabisa. Nani anapenda kuitwa mtoto ya shetani? Sisi wote ni wa Mungu. Now, see, we need to respect our leaders. Kwa kusema kweli, hiyo kitu ulisema jana haikufurahisha sisi na hatutaenda njia hiyo. Watu ya Nakuru, ningependa sana tuende kwa amani na tukae kwa amani. Sisi tumewahi kupitia kwa mambo ya shida ya vita, sisi kama watu ya Nakuru. 2007 watu ya Nakuru walipigana sana kwa mambo kama hiyo, matamshi ambayo hakuna kitu inasaidia. Let me tell you Waruguru, eh? Let me create awareness kwamba Kenyans si ati wako nje ya Kenya peke yake, iko hata nje ya Kenya, iko Afrika mzima. Ukifika West Africa utakuta Wakenyans wote ya kabila zote. Sasa tukisema tu watu ya milima, watu ya milima, tunawatenga. Kwa nini tunawatenga? Hapa ni wananchi, hawa pia ni wananchi wa Kenya, na lazima wajumuike na watu wengine kwa mambo ya siasa, kwa mambo ya economy, kwa mambo ya aina ya maendeleo na kwa mambo ya amani. Okase bichu anaga osiorose. Tunataka